Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kabla kupanda kwenye stage wanafanya sala, kisha napiga marafiki kuweka upendo imara.
So, we are ready.
Oh, nampigia mwanangu Latilala.
Big thanks kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV. I hope utakuwa uko poa eh. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Kwa mara nyingine tena tumekusogezea story ambayo inahusu Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Bado unaona kama mtanange unaendelea hivi. Kila mmoja hajataka kumpa mwenzake points. Yaani unajua ni kama vile kwenye mpira unapofungwa kuna mmoja anachukua pointi zake tatu. Sasa hakuna hata mmoja ambaye anahitaji kumpa mwenzake point tatu. Wote wanaendelea kuing'ang'ania ile point moja moja kutokana na yale ambayo wanaendelea kuiposti. Kama unakumbuka tulikupa story ya Zari, ilikuwa siku ya Jumamosi alivyoanza kumtukana Mange Kimambi, na miongoni mwa posti ambazo aliziposti kupitia Insta story yake ni jinsi ambavyo alikuwa akiunganisha picha ya Mange pamoja na ya Sokwe. Anasema kwamba yeye ni balozi wa utalii nchini Uganda, kwa hiyo ataweza kumuunganisha Mange na wale watu ambao wanasimamia utalii ili waweze kumsogeza Mange msituni, kwa sababu na yeye ni kiumbe ambacho hakieleweki, ni kama sokwe. Baadaye akawa anaposti anasema kwamba Mange yuko busy mtandaoni kuendelea kutukana watu, lakini watoto wake hawana malezi bora, lakini pia hawana afya njema na shule wanazosoma ni cheap. Na mbali zaidi akaendelea kusema kwamba miguu ya Mange sijui imepinda nini, yaani alimtukana matusi fulani mengi posti ambazo ziliposti. Mwanzoni Mange akasema kama hatoi kiki hivi, lakini baadaye uzalendo ukamshinda, akaamua naye kuanza kutukana. Alitukana kweli watoto wa Zari, akasema ni umanani, watoto wa Zari wenyewe hawana afya na wenyewe hawafanani. Akasema Zari ni mwanamke ambaye hajielewi, anaendelea kunani kufanya competition na watoto wadogo aliyekuwa ni mtu mzima, na angekaa tu akatulia kwa sababu Diamond ameshamwacha, hata kama kummiss Diamond, lakini kwa nini anaendelea kufanya competition na watoto wadogo? Na nilikufahamisha kwamba kile ambacho kwa kinaendelea kati yao chanzo hakijafahamika ni nini, lakini kwa inavyoonekana, kwa sababu Mange amekuwa ni supporter mkubwa kwa Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto na Zari azihivi kwa sababu wamezaa na mwanaume mmoja, na kinachoonekana ni kama vile Zari anamtukana Mange ili kama vile kumalizia hasira zake pale kutokana na Hamisa kuwa vile, kwa sababu Mange anamsupport sana Hamisa. Baada ya kutukanana vile, Mange alikuja kama kujirekodi video clip hivi, anamchamba Zari, anasema mwanamke mtu mzima unataka kufanya competition na watoto wa miaka 20 sijui nini, akiwa kwenye gari. Zari alivyomaliza pale naye akaenda akajibu akasema kwamba oh, magari yako feki, mimi ni bilionea sijui nini nini, kwamba yeye ni bilionea. Na by the way Zari ana pesa eh. Kama unafahamu kwamba mume wake aliyefariki yule Ivan Zedon alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa nchini Uganda. Kwa alimwachia utajiri mkubwa sana ambao aliwaachia watoto wake. Kwa hiyo Zari ndiye anayesimamia mali za watoto wake. Kwa hiyo lazima aseme kwamba yeye ni bilionea. Lakini wana utofauti mkubwa sana na Mange kwa sababu Zari ana pesa. Na alienda mbali kwa wale wa Tanzania ambao mlikuwa mnamwambia kwamba ahame kwenye nyumba ya Diamond, akasema kwamba yeye ana nyumba nyingi pale Afrika Kusini, ana takriban nyumba 4 na ofisi ngapi. Kwa hiyo ni bosi, hawezi kulingana na watu ambao wamezaa na wanaume alafu wanawalazimisha wanaume wanunulie nyumba. It means Dongole alikuwa anampiga Hamisa. Sasa jana Zari ameposti baadhi ya picha akiwa yuko swimming pool, aki swimming na watoto wake akiwa na Nilan pamoja na Tifa. Kuna picha zingine kama ambavyo unaziona hapo akiwa anambusu Nilan, anambusu Tifa. Lakini zile picha zingine zimemuonyesha kama vile Zari ye mwenyewe amevaa kinani kiki nguo za swimming pool. Unajua huwezi kwenda swimming pool umevaa hijabu au umevaa dera, lazima utaenda umevaa zile nguo fulani hivi, unajua swimming costume tunaziita hivyo, nguo fulani ambazo zinakuwa uko naked kiukweli. Kwa sababu Zari alikuwa na professional photographer ambaye alikuwa anampiga zile picha pamoja na watoto wake. Ni picha nyingi sana ambazo aliziposti Zari, yuko na watoto wake, anasema yeye ndio bilionea sijui nini, maneno mengi sana aliongea. Lakini sasa Mange kama hajakubali kushindwa hivi, unajua ndio maana kwamba hakuna anahitaji kumpa mwenzake points, kila mtu anahitaji yeye ndio awe mshindi, na wanaendelea kufanya competition ambayo kwa inakoelekea sijui tu watafika wapi, lakini mwisho wa siku hata Insta itabidi wawafungie akaunti zao. Na miongoni mwa posti kama nimekuambia, posti za Zari zilikuwa zinamuonyesha akiwa na watoto wake pamoja, zingine akiwa peke yake, amevaa kichupi cha rangi ya papo na kama kibrezia cha rangi ya papo. Mange ameenda kuvaa kichupi cha rangi ya blue na brezia rangi ya blue.
Akiwa na watoto wake kwenye maji, yeye pia Zari akiwa na watoto wake kwenye maji. Kuna picha zingine ambazo zinamuonyesha Zari akiwa amekaa sehemu fulani kama kwenye viti, unajua beach panavyokuwa. Mange naye pia kama vile amefanya hivyo. Lakini Mange kwenda mbali zaidi ameamua kama vile kuposti. Sasa hiki alichokiposti ndo kama vile kimefanya watu wameinuka. Kwa hiyo zile timu zinaendelea kutukanana kutokana na timu zao ambavyo watu wao ambao wanawashabikia wanaendelea kupampishana, yani wanaendelea kila mtu anapambania, wanasema wanapambana hela wote, kila mtu anapambana kuona amemzidi mwenzake katika kile anachokifanya. Mange kuna baadhi ya picha ambazo aliposti akiwa na watoto wake, afu akaandika hivi: msinilaumu mimi, mumlaumu Tanasha Donna. Akasema kwamba Vigagula tumecharuka, tunajaribu kumkumbusha Dai what he's missing. Vigagula tupo desperate kucompete na vitoto vya umri wa miaka 20, but you know what? Mwambieni Tanasha Kigagula mimi nipo vizuri. I don't need professional photographer to come photoshop my photos, waniingize tumbo ndani mpaka nionekane abnormal. Mwambieni Tanasha mimi ndio Kigagula pekee nayeweza pull off bikini kwa picha za simu tu, sihitaji professional photographer. Sasa Mange kile alichokiposti ni kwamba anamaanisha kwamba Vigagula wamechaluka, kwamba hichi anachokifanya Zari ni kutokana na Diamond alivyobize na mwanamke mwingine, kwa kama vile Zari anaonyesha jinsi gani ambapo amemisi Diamond aweze kurejea. Lakini unajua Zari yeye ndo alimkataa Diamond. Na Diamond akasema anaenda South Africa kwa magoti sijui nini, lakini mwisho wa siku tuliona kama vile Zari aliendelea kugoma na hakuweza kumsamehe Diamond Platnumz. Sasa Diamond ame move on na ameanzisha mahusiano mengine. Zari kama sasa vile anaonekana na misi, unaona anafanya vyote hivi ili Diamond aone kwamba kuna mwanamke ambaye ananihitaji. Kitu ambacho amekizungumza Mange, anasema kwamba Vigagula wamechaluka, kwamba wamwambie Tanasha yeye hahitaji mambo mengi. Kuna baadhi ya picha kama ambavyo unaziona Zari amembinya tumbo limeingia ndani kweli kweli, lakini wengi tunafahamu kwamba Zari ana tumbo. Sasa kitu ambacho Mange anafanya kwa Zari sijui tu ni nini, lakini pia Zari alivyoposti sidhani kama vile aliposti kumkomoa mtu. Yeye pia anasema watoto wa Mange kama hawana afya, lakini hata watoto wa Zari hawana afya. Kuna mdau mmoja ambaye aliweza kuposti picha ya Nilan, kitu ambacho alikiposti mdau akasema kwamba da amezungumza maneno fulani vya Kiarabu, afu akasema da Zari anamtesa sana huyu mtoto. Kwanza anaonekana ni mtoto dhaifu sana, bado anamsuka rasta. Kwa nini asikonde, abakie tumbo tu? Mateso yote haya kisa mama yake anataka mtoto afanane na Diamond. Jamani Zari, mbona unachofanya kama sio? Na jinsi ambavyo huyu mtoto anasukwa ni ile hairstyle ambayo yuko nayo Diamond Platnumz sasa hivi, ana rasta fulani hivi ambazo anazisuka kichwani mwake. Kwa hiyo huyu mtoto anasuka kama vile ambavyo baba yake amesuka. Sasa hichi kitu kama vile kimewastaajabisha wengi na kuwashangaza kuona kitu ambacho anakifanya Zari kuendelea kumfanya mtoto afanane na baba yake, lakini anammaliza afya. By the way, kuna picha kama ambazo unaziona hapo, kiukweli huyu mtoto afya yake kama vile imeshuka tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Na yote hii sijui labda ndo malezi ya upande mmoja, labda kwa sababu mtoto sasa hivi alelewi na baba na mama, au inakuwaje, mimi hatuelewi. Lakini mwisho wa siku ni kweli afya ya mtoto imeshuka. Penye ukweli watu wanasemaga waseme, lakini sijui tu ni kwa sababu gani Zari anafanya hivi, lakini ni mtoto wake. Unajua huwezi kuingilia majukumu ya mtu na huwezi kuingilia maisha ya mtu kumwelekeza labda mtoto wako umlee hivi umlee hivi, lakini watu wake ni masuperstar. Unajua kuna kipindi fulani Tiffah aliweza kuingia katika ubalozi kwa kutangaza bidhaa za kampuni fulani. Kwa hiyo labda hichi anachokifanya pia anamtengenezea mtoto huyu na aweze kuonekana katika muonekano mzuri, ili naye aweze kuwa labda balozi wa kampuni fulani ambapo watamuhitaji kutokana na muonekano alionao. Kwa hiyo si kwake yeye, hata mastaa mbalimbali, na ndio maana hata mastaa wa mbele wanapojifungua watoto wao huwa hawaonyeshi kwanza, mpaka pale unakuta mtoto ameshaingia sponsor na kampuni fulani kuanza kutangaza bidhaa zake. Na hii ilionekana pia kwa Tiffah, hakuonekana baada ya 40 yake mpaka ambapo GSM Mall walipoamua kumsponsor na awe kama vile balozi wao wa kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo ni kawaida, lakini kwa hichi ambacho anakifanya kumsukasuka kama vile watu wameanza kumtolea mapovu. Sasa yote ni yote, bifu bado linaendelea, hali ni tete, hali si shwari kwa upande wa Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi, dada wa taifa. Competition inaendelea kuwa kubwa, na yote ni yote ni kutaka kila mmoja Anataka aonekane bora kuliko mwenzie, na yote ni yote, hamna mtu ambaye anahitaji kumpa mwenzake pointi tatu muhimu. Kila mmoja anahitaji kubaki katika ubora. So tutaendelea kukufuatilia stori hizi na tutaendelea kukusogezea hapa kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Usikae mbali na Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda muafaka. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV na shout out kwa ambaye unaendelea kutufuatilia. Nikushukuru sana, mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema na kwa heri.
We are ready.
Oh, nampigia mwanangu latilala.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.